Miongoni mwa vitu ambavyo vinasubiriwa na wapenzi wengi wa muziki hapa nchini Tanzania ni albamu ya Harmonize ambayo imepewa jina la Visit Bongo. Albamu hii bwana, Harmonize tayari amekwisha tangaza kwamba inatarajiwa kutoka Novemba 24 mwaka huu 2023, ambapo Harmonize mwenyewe amesema kuwa albamu hii itakwenda kufunga mwaka kwa kishindo kwa sababu kuna ngoma ambazo ni kubwa na amezifanya kwa kutegemea soko kubwa zaidi la kimuziki hapa Tanzania na nje ya nchi. Sasa Harmonize bwana, tunafahamu kabla ya kuweza kutangaza kutoa albamu hii aliweza kuachia ngoma yake inayokwenda kwa jina la Sijalewa, ngoma ambayo watu wengi kipindi inatoka walichukulia kama ngoma fulani hivi labda inaweza kuwa ya kawaida, labda inaweza isifike mbali, lakini kutokana na namba zake kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii basi imeshtua sana watu wengi hapa nchini Tanzania, wakiwemo mashabiki zake wa muziki hapa nchini na nje ya nchi. Sasa ngoma hii bwana, kupitia kwenye mtandao wa YouTube, video yake ikiwa ina siku 12 toka kuachiwa kwake, tayari imekwisha fikisha watazamaji zaidi ya 1,100,000, ambapo audio yake yenyewe pia ina zaidi ya watazamaji milioni 2. Sasa hiki ni kitu kikubwa sana kwa Harmonize kuelekea kwenye uzinduzi wa albamu yake mpya inayokwenda kwa jina la Visit Bongo, ambapo macho na masikio ya watu wengi zaidi ni kuweza kusikia zile ngoma ambazo ziko ndani ya albamu hiyo, kwamba zinakuwa zina contain vitu vikubwa na ubunifu mkubwa sana katika uandishi wa Harmonize. Sasa kabla ya kuweza kutoa albamu hiyo, Harmonize mwenyewe aliweza kuposti ile teaser ya album na kuposti na kusema kuwa ita contain vitu vingi sana kwa sababu ni kitu ambacho amekiandaa kwa muda mrefu, na yeye moja ya kitu ambacho anakizingatia ni kuweza kukata kiu ya mashabiki zake hapa nchini Tanzania, yani kuwapa kitu kizuri zaidi kila siku. Sasa Sijalewa bwana, inawezekana pia ikawa ni ngoma ambayo iko ndani ya album ya Visit Bongo kwa sababu Harmonize mwenyewe hajaweza kusema chochote, na ngoma hii imeweza kubeba ujumbe mkubwa zaidi wa Harmonize kuhusiana na maisha yake mengi, ambapo watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Harmonize labda huenda anatumia kilevi chochote, lakini yeye mwenyewe anasema kwamba Harmonize labda akilewa ni bahati mbaya. Yeye mwenyewe amekuwa akisema hivyo katika mistari yake, na katika interview ambayo alihojiwa pale Kenya amesema kwamba uandishi huwa anaandika tu kwa sababu ili kuleta ule urari wa vina na mizani, lakini vingi anavyoviimba havihusiani na kitu ambacho kipo kwenye uhalisia kabisa. Sasa sisi kama ZTV jukumu letu ni kukupa taarifa zote mtazamaji juu ya ujio wa albamu hii ya Visit Bongo, lakini vile vile hata mwendelezo wa ngoma yake ya Sijalewa, kwa sababu ndio ngoma ambayo sasa hivi iko on trending katika mitandao mbalimbali ya kuuzia muziki ndani na nje ya Tanzania. Sasa hii ni ZTV. Cha muhimu kabisa mtazamaji, basi nakuomba uweze kusubscribe, lakini vile vile kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.